Sports Box.
Tulivyokubaliana kwenye press ya Ijumaa, leo nimemwalika kocha wetu mpya, namtambulisha Didier Gomes Da Rosa. Shughuli yetu ya leo ni kumtambulisha rasmi, anajiunga kuanzia leo na leo anaenda mazoezini. Coach Didier ni raia wa France, Mfaransa. Ametoka Sudan, alikuwa anafanya kazi klabu moja inaitwa Al Merrikh na amejiunga nasi kuanzia leo rasmi. Leo tutaanza shughuli ya kumsainisha rasmi na klabu yetu, na ningependa yeye aendelee kutoa ufafanuzi kuhusu background yake na nini. But kabla ya kumtambulisha, lazima nitoe ufafanuzi ya mchakato ya kuchagua kocha. Tulivyosema nilivyokuwa Zanzibar, tulipata CV 70. Tumekaa kwenye interviews. Tumepata references za baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya kazi nao makocha. Tumepata references ya baadhi ya makocha na technical bench walikuwa wanafanya kazi na our shortlisted candidates. Mpaka imefika mwisho tumekaa na mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa bodi na watu wa technical kuchambua shortlisted candidates kwenye CV mpaka tulipofika na kocha mkuu wetu Didier. So mimi ningependa kabla ya kuendelea ajitambulishe, then wote unakaribishwa kuuliza maswali. So welcome, Coach Didier. I was giving just a little bit of a background as to how we got here. We've been engaging for a little bit over a week. We've gone through this process of picking several candidates, and I didn't want to give too much of your story. I thought I wanted to give you the comfort and the space to explain your own story, why you're here, who you are, and why Simba and why Tanzania. So welcome, Coach Didier. The floor is yours.
Asante Baba.
So welcome. Come have a seat. Yes, you can have a seat here.
Here?
Yes.
Okay. So, you want to explain?
Yes, who you are.
So, firstly, I'm very, very happy to be with you today.
Thank you.
Thank you for your confidence. Thank you for your trust. I'm very happy. I'm very honored also because when we start to talk together, I told you that Simba is very passionate, very, very passionate with a big, big passionate fans, and also it is very attracting for me to join you, because I'm completely convinced that Simba can do many, many good things this year and also in the coming future.
Ijue historia ya rekodi za kocha huyu mpya wa klabu ya Simba. Didier Gomes Da Rosa amezaliwa Oktoba 10, 1969 nchini Ufaransa. Kwa mara ya kwanza Didier Gomes Da Rosa anakuja barani Afrika ilikuwa 2012 na moja kwa moja alitua mjini Kigali nchini Rwanda, ambapo alijiunga na wababe wa Rwanda Rayon Sports kwa mkataba wa miaka 3 wa kuifundisha klabu hiyo. Alipata umaarufu mkubwa nchini Rwanda kwa mbinu na mafanikio aliyopata. Wanyarwanda walimpa jina la utani la Gikundiro, wakiwa na maana ya mpendwa. Umaarufu wake ulichagizwa na jitihada alizozifanya kuinusuru Rayon Sports isishuke daraja baada ya kuwa na mwanzo mbaya wa msimu wa mwaka 2012-13, ambapo alikuta klabu hiyo ikining'inia mkiani katika msimamo wa ligi kuu nchini Rwanda. Alianza kufanya vizuri katikati ya msimu huo. Mfaransa Didier Gomes Da Rosa aliwafurahisha mashabiki wa soka nchini Rwanda. Kipindi cha miezi 6 tu, Rayon Sports ilikuwa moto wa kuotea mbali. Katika ligi aliweka historia ya kuacha kumbukumbu katika vichwa vya mashabiki wa soka nchini Rwanda. Ndio maana wakampa jina Gikundiro, yani mpendwa. Nikupe story ilikuwa hivi: wakati Rayon Sports ikiwachapa wapinzani wao wa jadi APR Rwanda goli 4-0, uwanja ulichafuka pale Kigali na kuwa ushindi wa kihistoria katika soka la Rwanda, kisha kutangazwa bingwa wa ligi kuu ya soka nchini Rwanda katika msimu wa 2012-13. Didier Gomes Da Rosa, Wanyarwanda wao wanamuita Gikundiro, alisaidia Rayon Sports kushinda taji la mashindano ya kumbukumbu ya mauaji ya kimbari mwaka 2013. Haikuishia hapo, aliongoza Rayon Sports katika mashindano ya soka kombe la Kagame Interclub 2013, lakini timu yake iliondolewa kwa kuchapwa kipigo cha goli 1-0 dhidi ya Vital'O ya Burundi katika hatua ya nusu fainali.
Alifika ukomo wa kufanya kazi katika klabu ya Rayon Sports baada ya kukabiliwa na ukata wa fedha katika klabu hiyo. Walikaa mezani pande mbili na kukubaliana kuvunja mkataba. Baada ya kuachana klabu ya Rayon Sports ya Rwanda, Didier Gomes da Rosa hakurudi kwa Ufaransa. Maisha matamu ya bara la Afrika yalimshawishi kuhamia nchini Kameruni. Mwezi Desemba 2013 alisaini kandarasi ya miaka miwili na miamba ya soka nchini Kameruni, Coton Sports. Alisaini mkataba wa kuwa meneja mkuu wa klabu hiyo na kuwa pia kocha mkuu wa Coton Sports. Kazi kubwa aliyopewa ilikuwa ni kuhakikisha anashinda kombe la ligi ya wasomi, kombe la ligi kuu ya Kameruni na kombe la shirikisho barani Afrika. Mfaransa huyu aliongoza timu yake vyema, ambapo Coton Sports iliongoza jedwali la msimamo wa ligi kuu Kameruni kwa zaidi ya alama 10, kisha kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Kameruni 2014. Aliongoza Coton Sports kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2014, ambapo waliondolewa na Al Hilal ya Misri. Katika msimu uliofuata alifanikiwa kuongoza vijana wake kushinda kombe la wasomi nchini Kameruni. Mwaka 2015 alikataa pendekezo la uongozi wa klabu ya Coton Sport la kuongeza mkataba kuendelea kuinoa klabu hiyo yenye maskani yake nchini Kameruni. Mfaransa huyo aliamua kuhamia nchini Algeria. Maisha ya Afrika ni matamu, mshahara mnono, ambapo alisaini mkataba wa miaka miwili na kuinoa klabu ya Constantine ya pale Algeria. Constantine ilikuwa inaning'inia katika msimamo wa ligi kuu nchini Algeria. Ilikuwa kama ilivyokuwa kwa Rayon Sports ya kule Rwanda. Alinusuru klabu hiyo kutoka kushuka daraja katika msimu wa mwaka 2015-16 na kusalia katika ligi kuu nchini Algeria. Alivyoinusuru klabu hiyo hakutaka tena kuendelea. Alihamia katika klabu ya JSM Skikda ya hapo hapo Algeria. Ilikuwa Septemba 18 mwaka 2016. Aliongoza timu hiyo katika michezo 42, akishinda michezo 19, akipata sare 8 na kupoteza michezo 15. Alishindwa kufikia malengo ya klabu, walimfukuza Desemba 10 mwaka 2017. Baadaye kocha Didier Gomes da Rosa alijiunga na klabu ya Ethiopian Coffee inayoshiriki ligi kuu ya nchini Ethiopia. Aliingia mkataba wa klabu hiyo yenye maskani yake Addis Ababa nchini Ethiopia Desemba 26 mwaka 2017. Aliongoza katika michezo 20, alipata ushindi katika michezo 10, sare michezo 5 na alipoteza michezo 5. Klabu ya Ethiopia Coffee ilivunja mkataba wake Juni 30 mwaka 2018. Kwa neno moja tu, hakufikia malengo. Safari ya Didier Gomes da Rosa iliendelea barani Afrika. Alijiunga na klabu ya Horoya kama kocha mkuu. Ilikuwa ni mwezi Machi 2019. Baada ya miezi 8 alifukuzwa kazi katika klabu ya Horoya. Ilikuwa Novemba mwaka 2019. Baada ya miezi miwili bila ya kazi mtaani, Didier Gomes da Rosa alijiunga na klabu ya Ismaily yenye maskani yake mjini Ismailia, kaskazini mashariki mwa nchi ya Misri. Alikabidhiwa mikoba ya kocha mkuu ilikuwa ni Januari 8 mwaka 2020. Alidumu katika klabu hiyo kwa miezi 9 tu, baadaye alihamia nchini Sudani. Ilikuwa Novemba 14 mwaka 2020 alijiunga na klabu ya Al Merrikh ya Sudani. Alianza kibarua chake kwa kuiongoza timu hiyo katika mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2020-21 katika hatua ya 32 ya ligi hiyo dhidi ya Otoho ya Kongo, ambapo alitoka sare ya bao 1-1. Mchezo wa marudiano ulichezwa nchini Sudani. Al Merrikh alishinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Otoho ya Kongo. Akiwa barani Afrika amefundisha jumla ya vilabu 8 ambavyo ni Rayon Sports ya Rwanda, Coton Sports ya Kameruni, Constantine ya Algeria, JSM Skikda ya Algeria, Ethiopian Coffee ya Ethiopia, Horoya ya Guinea, Ismaily ya Misri na Al Merrikh ya Sudani kabla hajashuka Bongo kwa Simba. Jumla ya michezo 237 aliyoifundisha katika vilabu vya Afrika, ameshinda michezo 123 pekee, akipata sare katika michezo 55 na alipoteza michezo 57, ni sawa na asilimia 52.3 ya michezo yote aliyoongoza katika vilabu vya Afrika ambavyo jumla yake ni 8. Amewahi kushinda tuzo ya kocha bora nchini Kameruni mwaka 2014 baada ya kushinda taji la ligi kuu nchini Kameruni akiwa na klabu ya Coton Sports. Alishika nafasi ya tatu katika tuzo za Zalpa, yaani Best French Coach in Africa. Kwa Kiswahili tuzo za kocha bora Mfaransa anayefundisha barani Afrika. Huyo ndio kocha wa Simba, Didier Gomes da Rosa. Karibu Tanzania.
Sports Box.